Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa tuseme alhamdulillah. Mechi ilikuwa ngumu, tu kwa kweli mechi ilikuwa ngumu, na nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza Mashujaa. Wamefuta kile ambacho wenzao Dodoma walikuja kukifanya hapa. Sisi wadau wa soka tumepiga kelele, leo football imechezwa vizuri. Hakuna kulalalala, hakuna kujiangusha, kama ni madhambi mchezaji kuumia ilikuwa ni kawaida. Kwa hiyo tunawapongeza, wametupa game nzuri. Pia niwapongeze sana wachezaji wetu. Pressure ilikuwa kubwa sana sana. Yaani baada ya Mashujaa kupata lile goli ni kama jahazi lilikuwa linaelekea kuzama hivi, lakini wakabakia kwenye mchezo, experience ambayo tuko nayo tukaweza kupata pointi tatu. Kubwa kwa watu wanaojua mpira wanasema hizi ndo sifa za champion. Champion hata katika wakati ambao unaona kama jahazi inataka kuyumba yumba hivi, anaokota pointi zake tatu anaweka mfukoni. Hiyo ndio sifa ya bingwa. Sio katika nyakati ngumu pia unapoteza mchezo. Katika nyakati ngumu ukota alama tatu. Kwa hiyo wana Yanga leo tunavyoondoka hapa Muda Complex, of course uwanja unaitwa Muda Complex. Tunavyoondoka hapa Muda Complex tukiwa kwenye magari yetu, tukiwa kwenye vyombo vya usafiri vya umma, tukiwa magrupu yetu ya WhatsApp, tunajadili timu yetu tukiwa tupo kileleni na tuna pointi tatu. Hilo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mnaelekea Mbeya kucheza na Tanzania Prison katika uwanja wa Sokoine. Moja ya michezo katika ligi kuu inakuwa migumu sana, hususan kwa Yanga tena Sokoine.
Na hilo ndo jambo ambalo kimsingi linatuumiza kichwa. Yaani sasa hivi kila mechi tunayocheza kama fainali. Yaani hii hali inatuumiza kichwa kwa sababu lazima tutafute sehemu to make a statement kwamba hii ni club kubwa na hii ni Young Africans. Hii hatua tunakwenda kila mechi kama Ivory Coast wanavyocheza kule AFCON, haya mambo kiukweli yanakuwa yanatupa stress. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe mechi inayofuatia kwenye sherehe za miaka 89 ya Yanga pale Sokoine Mbeya, basi wachezaji wetu wakatupe burudani. Squad yetu kwa wale ambao walikuwa wanauliza, wale ambao walikuwa hawapo, leo mmemuona Ibrahim Bacca amerudi kwenye timu, Bakari Mwamnyeto tayari amesha recover na yeye atarudi kwenye timu. Augustine OKRAH amerudi kwenye timu, Stephane Aziz Ki Mwamba wa Gadugu tayari yuko Dar es Salaam amerudi kwenye timu. Djigui Diarra muda wote kwa sasa hivi naye ataingia kwenye timu. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa tukienda Mbeya tunakwenda tukiwa na full squad ambayo itampa option nyingi Master Gamondi kwenye kuchagua timu ya ushindi. Haya ni mambo ya muda. Unajua kwenye ligi hauwezi ukacheza tu smooth michezo yote 30. Lazima nyakati kama hizi zitokee, hata Liverpool, Man City huwa wanapitia hizi. Lakini kitu cha msingi kwetu tunashinda mechi, tunapata point tatu. Kwa hiyo ndio pressure ambayo tunapungukiwa nayo kidogo. Lakini kiukweli mechi inayofuatia lazima tu step up, tuonyeshe kama sisi ni timu kubwa na tusukume hiyo message kwamba tucheze vizuri tupate matokeo mazuri.
Mwanzo ilikuwa ni Yanga uwanja wa Chamazi ni wao, lakini naona Mudathir sasa naye anaibadilisha kwamba Chamazi ni yake.
Muda Complex. Dakika zake zile zile ambazo aliwanyoa Namungo, akawanyoa Dodoma, amewanyoa pia na Mashujaa. Yaani muda dakika ya pili anaweza asifunge goli. Ila ikishafika 85 kwenda huko, muda lazima akupitie. Ni muda na anacheza na muda. Kikaribia kufika mwisho mwisho pale, akiangalia jukwaani wananchi hawana raha, lazima asogee kwenye box. Akisogea kwenye box anaupitia kama upepo. Muda Complex leo pia imefurahia tena.
Kiwango cha Joseph Magoli
Joseph Magoli bwana, kwa watu ambao wanajua football wameshajiridhisha. Nimeona mijadala mingi ikiendelea magrupu ya WhatsApp kwamba huyu jamaa anajua boli, huyu jamaa anajua boli. Na kitu nilichowaambia mechi iliyopita, mchezaji mpya kama yule kuadapt haraka kwenye timu, kikosi cha kwanza, kuweza kuzoea mazingira ya ligi na impact yake mnayoiona, sisi inatupa furaha, ni positive tunaziona. Yaani kuna positive nyingi. Kama leo amecreate nafasi pale kwa Maxi, tumeshindwa kuitumia, lakini unaona pia receiving yake, dribbling zake, passing yake ni nzuri. Kwenye upande huo tayari tunampa 100%. Tunachokisubiri sawa na Yanga ni goli lije. Na inshallah as soon as possible goli la Joseph Gede litakuja. Na siku atakayofunga haitakuwa moja, nawahakikishia.
haitakuwa moja.
Haitakuwa goli moja. Siku atakayofunga atafunga mawili matatu.
Goli linalosubiriwa sana huwa ni tamu.
Kama la muda leo.
Augustine OKRAH.
Augustine OKRAH amekuja kama OSIMHEN, hamkushtuka?
Okra Cement.
Mlimuona kama OSIMHEN eh?
Igwe.
Ile ni nini wasema ile? Ni protection ya uso ambayo watu ambao wamepata majeraha sana ya kichwa huwa wanavaa. Inamprotect mchezaji kwa maana ile mishipa ambayo ilipata madhara isidhurike kwa karibu zaidi. Inaweza kadhurika lakini sio kwa ile mgusano wa nguvu wa kwanza. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu amerejea. Na tumeona impact yake kwenye timu. Kwa hiyo tunaamini kadri tunavyozidi kwenda mbele na yeye atarikava vizuri, tutakuwa tuna timu ya kutosha kuja kutupa ubingwa msimu.
Tanzania Prison wanajiandaa kutia keki mchanga.
Hawataiona keki, itakuwa ipo jukwaani. Kwa hata mchanga wakirusha haitafika.
Kwa maana ya kuchukua alama tatu.
Sasa hiyo ndio ni ajenda tofauti. Keki yetu hawezi kutia mchanga. Keki yetu ya birthday miaka 89, yani tuisubirie. Hivi unajua miaka 89 ni mbibi kabisa, ni mbabu huyo. Uje umtie mchanga kweli keki yake?
Ajuza huyo.
Lakini kama hali ulibahatika kuona kuna video clip ambayo ilikuwa inatembea, sijui ni kiongozi yule wa Prison akituma salamu kwenu, pengine na hili labda linaweza ukalizungumzia.
Huwezi kutia mchanga. Salamu zinatumwa Radio 1, zinatumwa wapi huko, tusembuse yangu kutumiwa salamu. Mwambie tumezipokea, tunakuja Mbeya. Tunafanya party yetu afu tunakwenda kufanya party na wao. Jambo la muda tu.
Umepiga mkwano kwamba watapiga kwata wakati nyinyi mnapiga pati.
Hawa wenzao pia walikuja mashujaa nao magwaride mengi wametushatisha hapa na nini, mama combat nini, lakini tukawaambia combat zinaishia kwenye hizi ngao hizi. Humu wataingia wachezaji wenu na wachezaji wetu. Tumechukua alama tatu. Kwaona hao wenye makwata huko waambie tunakuja, kitakwenda kupigwa pale Sokoine.
Ali, kiwango cha Gift Fred, mechi ya tatu mfululizo anacheza, unaona akileta ushindani kwenye eneo la mabeki wa kati.
Wewe unaitwa nani kwanza?
Nevumba Abubakar, Mwananchi.
Nevuba kutoka media gani? Mwananchi, uko vizuri sana. Muuliza swali la mpira. Hao wote wana maswali ya mpira. Swali lako la mpira. Yaani umeangalia mpira umechagua swali zuri. Gift Fred, Gift Ugwadu. Wakati tumepata nani kacheka? Gift Fred, wakati tumepata changamoto ya kukosa huduma ya Bakari Mwamnyeto, huduma ya Ibrahim Bacca. Watu wote mlikuwa mna wasiwasi bwana, itakuwaje pale Dickson bwana anacheza peke yake. Gift ameonyesha impact yake na mchango wake kwenye timu. Na ndio maana tulisajili ma center back wanne wenye uwezo unaokaribia kufanana, ili mmoja akosekana, mmoja aingie atupe mchango wake. Kwa hiyo amecheza second half, mwalimu akawa na nafasi ya kumleta Baka ambaye ametoka kwenye majeruhi kidogo, naye aweze kuadapt hiyo pitch feeling kidogo, apate match fitness, tuanze kuendelea mbele kwa pamoja.
Johora leo mwamonaje leo?
Johora kipa mpira, Eric Johora ni kipa mzuri na wote nyinyi mlikuwa mnajua kwamba akapita Yanga ule anaweza akawaachia, lakini mmeona kazi yake. Bonge moja la nyanda, sema tu competition huku ilikuwa kubwa, tukamfungulia fursa kijana aende akatafute sehemu nyingine, na anaonyesha quality yake. Na ameniambia hapa, napambana huku nirudi hapa.
Anapambana rudi Yanga.
Na hii ndio kazi, yani hii ndio watu wacheza mpira hawa wa Tanzania wachukue hii mentality. Yaani unavyoachwa na hizi timu kubwa haimaanishi maisha yako yameisha. Maana yake nenda katafute sehemu, nenda kapambane, waonyeshe watu kwamba wewe uwezo bado upo. Ameniambia mimi nimepambana na leo ilikuwa ni sikukuu hapa niwaonyeshe, alafu nirudi. Kaambia basi inshallah wewe pambana, uongozi umekutazama hapa, performance ikiwa nzuri utarudi inshallah, hamna shida.
Semaji, watu walikuwa wanasema Max amemisi sana kufunga na watu walimisi Yes, hebu zungumza kidogo kuhusu Max, wale waliokuwa wanasema kwamba kiwango chake kimeisha, ndo basi tena.
Akafunga goli gumu, funga goli gumu sana. Hamna aliyesema hivyo. Kwanza njia yoyote yenye ugumu inataka magoli kama ya Max. Tusha kuzindua njia mpya.
Oho.
Njia gani semaji?
Nani kazindua njia mpya? Njia kama mtaani kwenu imejengwa ukataka kuizindua.
Barabara ifunguliwe, watu wapite.
Inakuwa ina ugumu wake. Inakuwa ina ugumu wake. Kwa hiyo inabidi uwe shupavu kweli kweli. Wewe mbona unatabasamu tabasamu?
Ulishawahi semaji?
Cheka kweli wewe unacheka tumboni.
Semaji, uliwahi kufungua njia kama Max alivyofungua leo?
Hey, goli alofunga Max leo ni lile goli ambalo amelisubiri kwa hamu, lina ugumu wake. Kwa hiyo tayari amesha nawa mikono, sasa hivi kazi inaendelea mbele, Max ni kurudi kufunga.
Bao tamu.
Unajua mimi natazama mechi ya Prison inshallah. Tutakuwa tumerejea watu wetu wote pale juu. Tutakuwa timu yetu pale. Yaani tusubiri tu ifike Jumapili inshallah.
Kesho Mzizima Dabi,
Kesho Mzizima Dabi mechi gani?
CCM Kirumba, Simba na
Kesho kiukweli kabisa, kesho mechi ya Azam Football Club na Simba. Kiukweli kabisa mimi sina timu nitakayoshabikia. Matokeo nataka pale ni sare. Ikitokea basi Mungu kaamua mmoja afungwe, basi afungwe Kolo, wallahi. Yaani mimi sitaki afungwe yote. Mechi ikiwezekana iishe, ndio ninachokiombea. Lakini Mungu akisema leo afungwi mtu, si ndio bwana? Leo hamna sare hapa, atakuwa afungwe mtu. Basi dua langu nipate mtu wa kumcheka.
Kuna
Azam iko Ibwe na Zaka. Ukiwacheka leo imeshaisha. Nataka afungwe Kolo.
Nataka Ahmed Ally umcheke.
Wako wengi.
Semaji, ulisema wale wanapambania nafasi ya pili na ya tatu wote.
Na unaweza ukacheka muda mrefu.
Ile mechi ni ngumu kwa sababu ya hiyo nafasi ya pili, wanapambana sana pale. Lakini mimi ukiniambia nichague, kiukweli nataka sare. Yaani si wafiche ndugu zangu waandishi wa habari. Ila ikitokea Mungu ataka mtu afungwe, basi afungwe Kolo tumcheke.
Ahmed Ally.
Afungwe Kolo. Si wote hao jumuiya hiyo, hiyo ni jamaa ya Kolo hiyo.
Anasema huu ni mwezi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.